Hapa hata wale waliotoa tamko la kunipa siku 7. Nikajiuliza, mkuu wa mkoa unampa siku 7, unaelewa mamlaka ya mkuu wa mkoa? Nadhani mlionaona kwenye vyombo vya habari, waandishi na mwenyekiti wao namuona hapa alitoa siku 7. Nilikuwa safarini Mbeya anaelekea Rukwa, nilipokuwa nasoma nikawa nacheka. Nikasema, ee Mungu wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais. Mkiniona mimi hapa sio mimi, namwakilisha nani? Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni nani anaweza kumpa siku 7 Rais Magufuli kwamba afanye kitu fulani? Jamani, yupo? Haiwezekani. Lakini naelewa miongoni mwao haikuwa ajenda ya wote. Wako waandishi wachache ambao wengine wanatumika tumika, maskini wakamshinikiza mwenyekiti, mpe mkuu wa mkoa siku 7. Huwezi kumpa rais, mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, mwakilishi wake unampa siku 7. Huwezi. Tafsiri yake ni kwamba unatangaza vita na rais wetu. Kwa hiyo mimi niwaambie waandishi wale waliofanya kitu kile wasifanye tena. Si jambo la busara, si jambo la uungwana. Na bahati mbaya sana nafanya nao kazi kila siku, kwenye shughuli zangu zote wapo, na wengine ni marafiki zangu, wanaweza kuniuliza wakitaka ufafanuzi na wapa. Sasa nikashangaa imekuwaje leo wananipa siku 7? Nani anawatumia? Nani anawatuma? Niliamua wale wote ambao wamenipa siku 7 nisiwashirikishe kwenye shughuli zote za mkuu wa mkoa na za serikali. Nilikuwa nimeamua hivyo. Wasubiri zile siku 7 zao ziishe niwajibu. Kama nitawajibu mwakani, kama nitawajibu 2025 watajua wenyewe. Lakini nimeamua kuwasamehe.
Sawa, hilo ndio jambo.
Nimeamua kuwasamehe. Hawajui walitendalo. Na mwenyekiti wao yule pale mwenye shati la draft draft, nimekusamehe. Nimekusamehe bure kabisa. Lakini niwakumbushe tu, mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais. Unaposhughulika na mkuu wa mkoa lazima uwe na heshima. Huwezi kukurupuka tu kasema nakupa siku 3. Wewe nani unanipa mimi siku 3? Ikawa nacheka kweli, nikasema sasa hiyo barua yao nisipoijibu ndani ya siku 7, nikija kwenye kazi hawatakuja. Kwa hiyo nikawa nawapima leo, nikaangalia wapo, nikacheki cheki, naona wapo, na yule mwenyekiti wao aliyetoa siku 7 naye yupo. Waswahili wanasema mwisho wa ubaya aibu. Msifanye hivyo, msifanye hivyo, msifanye hivyo. Niliamua nichomekee hii leo, lakini niwaambie kwa dhati, nilikuwa nimeamua wale waandishi wote na ninayo majina yao, niliamua kuwa blacklist kwenye mkoa wangu kwa sababu wamemkosea heshima rais wangu aliyeniteua mimi. Niliamua nisifanye nao kazi na wasifanye kazi na halmashauri yoyote na wilaya yoyote mpaka watakapojibiwa hiyo barua yao waliompa mwakilishi wa rais siku 7. Lakini jana kwa sababu nilisali sala za usiku, Mwenyezi Mungu ameniamsha leo kaniambia wasamehe kwa sababu walifanya hawajui walitendalo.
Sawa.
Nimewasamehe. Mwenyekiti, nimekusamehe. Nimemsamehe bure, wala sihitaji asante yake.